La uchaguzi mkuu wa mwaka huu limeanza kupanda visiwani Zanzibar baada ya makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad kuelezea mikakati ya chama cha wananchi CUF ya kuingia Ikulu na maandalizi mazito tayari yameshaandaliwa tofauti na chaguzi zilizopita. Mwandishi wetu Muniri Zakaria kutoka Zanzibar ana taarifa zaidi.
Maalim Seif Sharif Hamad ametoa kauli hiyo alipokuwa akiwahutubia mamia ya wananchi katika mkutano wa hadhara uliotanguliwa na maandamano wa uzinduzi wa kamati za uchaguzi za chama hicho katika viwanja vya Mnazi Mmoja visiwani hapa. Maalim Seif ambaye pia ni katibu mkuu wa CUF amesema wanachama kazi yao kubwa waliopangiwa ni kulinda kura zao baada ya kukamilika kwa zoezi la upigaji kura, na upande wa chama tayari kimetatua tatizo la usafiri kwa wilaya zote 10 kupewa magari, majimbo 50 kupewa pikipiki aina ya Vespa na vitendea kazi vya ofisi vya kisasa.
Tumevizwa, tumefunikwa sawa sawa. Sasa ule mkungu ambao umetufunika Oktoba tunauondoa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama mlizoea kutuviza, hatuviziki tena, sawa sawa. Hatukubali kuvizika, sawa sawa.
Mapema mshauri wa katibu mkuu wa CUF wa mkakati wa ushindi Bwana Mansur Yusuf Hemid amesema safari ya kuelekea uchaguzi mkuu tayari imeanza na hakuna sababu ya Maalim Seif kutoingia Ikulu mwaka huu kwa vile maandalizi yote yamekamilika katika kipindi hiki cha miezi 8 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu.
Mguu mbele, mguu nyuma, mguu mbele, mguu nyuma. Na hapa mwaka huu hakuna ishu ya kwamba hawatoi. Mapinduzi, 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 mapinduzi! Watatoa wenyewe, wataileta Mtendeni, watamwambia Maalim tafadhali, hakuna jengine.
Kwa mujibu wa Maalim Seif, timu ya ushindi ya CUF itaongozwa na mwenyekiti wake Nasor Ahmed Mazrui ambaye ni naibu katibu mkuu wa CUF Zanzibar na wajumbe wake 8 akiwemo Mansur Yusuf Hemid, Juma Duni Haji, Zahra Ali Hamad, Fatma Abdul Habib Ferej, Omar Ali Shehe, Ismail Jussa Ladu, Salim Bimani na Edi Riami. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.